Ukiambiwa leo umdefine Amina au Mama Kian, utasema ni mwanamke wa namna gani? Najua pengine kutoka kuna definitions nyingi sana ama tafsiri nyingi sana za Amina. Unaweza kumzungumzia vile ambavyo unapenda, lakini sisi tunamzungumzia kama ni miongoni mwa wanawake waliopata nafasi ya kuolewa na mastaa wakubwa Afrika, lakini hajataka kabisa kuleta shobo na umaarufu.
Mm.
Yaani umaarufu sio vitu vyake kabisa Amina, au sio?
Yeah.
Nadhani tutakuja kuyazungumza haya vizuri, utaelewa kwa nini tunasema hivyo. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald na hii ni mwendelezo tu wa stori zetu za hapa na pale kuhusiana na industry, lakini pia watu ambao wanaijenga hii industry.
Mhm.
Amina amekuwa ni maarufu kwa maana ya jina ama ile sifa ya kwamba ni mke wa ALIKIBA, lakini sio maarufu kwa maana ya kuwa na wafuasi wengi, watu ambao pengine wanafuatilia anafanya nini na vitu vingine.
Mm. Yeah.
Ni vitu ambavyo amejaribu sana kujitenga navyo ukilinganisha na orodha ya wanawake wengine ambao wameolewa na watu maarufu. Asilimia kubwa nao huwa wanapata huo umaarufu.
Yeah, sure.
Lazima pia wanautumia vizuri sana. Mwingine ataanzisha chochote kile, si either biashara manini, akataka kwenda nayo vizuri sana. Lakini kwa nini Amina amekuwa yuko hivi? Yaani ni mwanamke fulani low key, hana mambo mengi sana. Zinatokea issues nyingi sana ambazo watu wanategemea labda ata react, atajibu chochote, lakini hafanyi hivyo. Na hata page yake ya Instagram, I'm pretty sure kuna wengi sana hawaijui.
Yeah, sure.
Followers pia ni wachache sana.
Mm. Anaitwa Amina nini?
Anaitwa Amina Khalif.
Khalif. Khalif. Amina Khalif A. Jina fulani hivi, mtoto wa Mombasa huyu, shemeji yetu. So ni kweli watu wengi wakimzungumzia Amina ni aina ya mwanamke ambaye sio mtu sana wa kutembea na mitandao, na angekuwa ni mwingine ameolewa na star mkubwa, kuna ambao wanatumia nafasi hiyo ya kuwa na mtu mwenye jina, labda kuongeza umaarufu zaidi, kutumia jina la mume wake katika biashara. Tumeshuhudia sana hizo, wengi wakifanya, lakini kwa Amina yeye, kwa tangu tumemjua ameamua kuwa mke tu wa ALIKIBA. Yaani yeye amechukua nafasi tu ya kuwa mke basi, mengine yote ustaa, usanii wa mumewe ameacha huko. Na hii labda tuseme kwa nini? Kwa sababu mimi nafikiri jinsi ambavyo mwanamke anaishi leo katika ndoa yake au maisha yake mengine inapelekewa pia na makuzi kwenye familia, kwa sababu baba na mama wana nafasi ya kumtengeneza mtoto kuwa baadaye awe nani, aje kuishi vipi na mumewe au mkewe. So kwa Amina inawezekana labda makuzi kwenye familia, labda baba yake na mama yake, jinsi ambavyo kwao wamelelewa pale Mombasa kwenye familia yao walikuwaje. Lakini pia kuna wengine ambao hawapati malezi mazuri sana kwenye familia zao, lakini wao wenyewe tu jinsi ambavyo walivyo. Unajua mtu ukisoma labda sehemu unavyofundishwa, kusoma dini, labda kusoma mazingira, elimu tu ya dunia jinsi ilivyo, unaamua kujielewa tu, unachagua uishi katika maisha gani. Kwa sababu kuna watu ambao, Chris, wameishi katika familia ambazo hazina malezi bora, lakini wao wenyewe wakaamua kuwa ni watu wema katika jamii, labda kwa kukaa na watu wengi sana, kujifunza vitu vingi, kupitia mengi magumu, kusoma dini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana Amina vyote vyote, labda ana elimu ya dini, kukaa na watu, elimu ya mtaani, lakini pia na makuzi ya nyumbani, ndio maana anaamua tu kwa hivyo jinsi ambavyo yupo mpaka leo.
Hivi unajua Amina mpaka leo hajawahi kufanya interview yoyote ile.
Yeah, kweli.
Hajawahi kuhojiwa kabisa. Na mara kadhaa amekuwa anaingia kwenye page yake ya Instagram live labda, lakini hatazungumza vitu, mambo yake tu labda.
Yeah.
Na ukipita kwenye page yake ya Instagram anaposti kuhusiana na biashara ama vitu vidogo vidogo tu ambavyo anavifanya sometimes, hizo quotes za kuinspire watu, vitu fulani hivi ambavyo sio serious sana. Na hata ukipita sio mtu ambaye anapost mara nyingi. Ndio maana unakuta hata akiweka post reaction inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu sio mara zote utamuona Amina anaposti.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tu kwenye page yake ya Instagram ameposti mara ya mwisho April 16, aliweka tu akaandika a year older, a year bolder.
Muda mrefu.
Nadhani ilikuwa ni birthday yake hii. April 16 akaandika hapa ujumbe mrefu sana hapa, happy birthday to me. ALIKIBA nakumbuka alimposti akamwambia happy birthday, vitu kama hivyo. Lakini comments ziko 147 tu. Kwa nini?
Kwa sababu unajua watu wengi sana hawaifahamu akaunti ya Amina.
Yeah, sure.
Yaani ni wachache sana, na uhakika pia kuna mtu anatazama sasa hivi ama kutusikiliza haijui akaunti ya Instagram ya Amina.
Mpaka uje kuipata.
Kama uifahamu, inatumia jina la Aileenalora, yani Aileenalora. Na zamani ilikuwa private, sijui kama ameitoa kwa sababu mimi nimemfollow muda mrefu. Nikimunfollow hapa itabidi tena nimkimfollow tena nisubiri aje kuniaccept, itachukua muda.
Mpaka aje kwa accept.
So I don't know kama account bado iko private, lakini alikuwa ameiweka hivyo kwa maana ya kwamba hataki kabisa mambo haya ya umaarufu, pressure za watu mtandaoni, vurugu zote hizi hazitaki kabisa. Na kama ni mwanamke basi unasema alifundwa akafundika vizuri sana kiukweli.
Yeah, ni kweli. Unajua kwa picha ya nje ya mtandaoni, uliuliza hapo, ukipewa nafasi ya kumzungumza Amina utamzungumziaje? Kwa sababu kwa jinsi tunavyomuona sisi nje, lazima tuseme ni mwanamke bora, umeona msikivu, hatuyajui.
Achilia mbali mapungufu yake ya ndani ambayo hatuyajui. Yeah.
Tunaongea kwa kile ambacho tunakiona anavyoishi mtandaoni, kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wameolewa na wanaume, lakini pia ambao wamezaa na baadhi ya watu. Ikitokea kuna ile kusuguana kidogo au kugombana, utaona anakuja mtandaoni, atafanya interview, ataongea hivi, atafanya hivi, atamshambulia mzazi mwenzake, atamshambulia mumewe, unajua. Lakini kwa Amina imekuwa tofauti kidogo, japo wapo wanawake wengi ambao wana tabia kama za Amina, si watu wa mitandao. Ikitokea shida zao wanamaliza wenyewe ndani. Na maana mpaka leo hatujui ndoa ya ALIKIBA imefikia wapi, ipo haipo, kwa sababu tu wao wenyewe, ALIKIBA sio mtu wa mambo hayo, Amina pia sio mtu wa mambo hayo.
Yeah.
Kwa hiyo ni wanakupa nafasi ya kutokujua maisha yao yanaendeleaje. Na mimi nasema ni kitu kizuri sana, ni bahati pia kupata mwanamke ambaye atakuwa na tabia kama za Amina, sio mtu wa mitandao sana, kuexpose mambo yao nje.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ALIKIBA niseme amebahatika kwa hilo. Hatujui mapungufu mengine ya ndani, yeye ndo anajua, na mkewe na familia yao kina ALIKIBA na familia ya Amina wanajuana wenyewe. Lakini ukija katika mitandao ni ngumu sana kuweza kuona kuna hizo pilikapilika za mitandao, nini anafanya hivi, atumie umaarufu wa mumewe. Na kiuhalisia wanaume sisi tunapenda sana mwanamke wa hivyo, mke ambaye ana mambo mengi, yani low key, yani simple nini, na labda kwa sababu kasoma sana, unasema sana ana elimu.
Yeah. Kabisa. Yeah, inawezekana, lakini wengi wanasoma ila bado utakuta umaarufu ni kama kitu ambacho wanakitamani sana.
Yeah, ila kweli
Lakini unajua kitu kubwa ambacho watu wanatakiwa waelewe, Amina amejaribu sana kujiepusha na hizi pressure.
yeah.
Unavyokuwa una date na mtu maarufu, mtu ambaye anajulikana kama ALIKIBA, ana vitu vingi sana anavifanya vibaya pia sometimes vizuri vingi. Ikitokea amefanya kitu kibaya, asilimia kubwa ya watu kwenye mitandao huwa wanashambulia familia, watu wake wa karibu, watu ambao wanaamini tukiwasema Ali ataumia, au sio?
Yeah.
Kwa sababu unafahamu Ali ana mara watu wanaompenda na wasiompenda pia, maadui ni wengi.
Yeah, yeah.
Sasa ikitokea Ali amefanya blunder yoyote ile, asilimia kubwa matusi, kejeli huwa zinakwenda pia kwa watu wa karibu.
Watu wa karibu, yeah.
Na kiasi kikubwa ni mwanamke wako. Kama umekuwa ni mtu ambaye unamexpose, anajulikana wapi na nini, angekuwa anapata hizo shida na vitu vingine. Hata hivyo karibuni nakumbuka ile video ya ALIKIBA na Niffer imezua mjadala mkubwa sana, wengi wakidhani pengine hawa mbona kama kuna namna, kuna vitu vinaendelea, wengine wakisema ni perfect match, sijui mnapendezana. Ingekuwa Amina ni mtu wa kuzurula sana mitandaoni, najua anafuatilia, lakini ni mtu wa kujipostisha sana, heka zake, kushare maisha yake na vitu vingine na nini, trust me, kingekuja kutokea kitu kimoja kwamba hata watu ambao wana ifanya hii story iwe kubwa huko mtandaoni wangekuwa wanaunganisha na picha za Amina.
Kingeumana. Ndio, yeah.
Ungekuta na trend kwenye page yake, ungekuta interaction kubwa sana ya watu wakizungumza kile ambacho ALIKIBA amekifanya na Niffer. Lakini huwezi kuona hicho kitu. Hata ukienda kwenye page ya Amina basi ni mtu mmoja au wawili, lakini sio kwa kiasi kile kikubwa.
Huwezi kuona comment, yeah.
Kwa hiyo amejiondolea ile pressure ambayo watu huwa wanakutana nayo kama wataamua kuride na huo umaarufu.
Yeah.
Mfano mzuri, mimi naamini kwamba ALIKIBA angekuwa ameoa mwanamke mwingine ambaye hana tabia kama za Amina, huyu mwanamke angekuwa maarufu sana, angekuwa na followers wengi sana. Kwa sababu namzungumzia ALIKIBA sasa hivi, namba tu ya followers kwa ALIKIBA hapa, ngoja niangalie sasa hivi imefika ngapi.
Wengi, yeah.
ALIKIBA ana followers milioni 9.
Wengi sana.
Sawa.
Mwanamke wake kuwa na followers milioni 2 ilikuwa ni jambo la kawaida sana sana.
Kawaida.
Tumeshaona hivyo kwa watu, mtu kama Diamond tunafahamu amewapa umaarufu Zari, Hamisa Mobetto, achilia Wema of course yeye alikuwa maarufu kabla ya Diamond kitambo, lakini wote ambao wamepita hapa wote wametembea na huo umaarufu au vipi?
Kitambo.
Na wao waliweza kuwa na hizo drama za hapa na pale, sometimes kuandika vitu, kuzozana na watu kwenye mitandao, vitu ambavyo ni Amina pekee katika wanawake ambao wameolewa na watu maarufu especially wasanii hajaweza kuvifanya. Amejitahidi sana kujitenga navyo, na ndio maana peji yake ukikuta haina hizo mambo za watu, sijui leo imekuwaje umefanya hiki. Yuko kimya, yani ni kama anawasaulisha watu kama yeye ana exist kwenye huu ulimwengu wa umaarufu. Na ni kitu sana poa kwa ALIKIBA. Unajua kama mwanaume una feel uko safe, uko salama sana. Unajua kuna wale wanawake wengine labda ingekuwa kwa Amina yuko na ALIKIBA, tunaamini wanakutana pengine mara nyingi. Tunasema hapa kwa sababu issue ya kuvunjika kwa ndoa yao ilikuwa ni tetesi tu ambazo so far hatuna confirmation yoyote kama ilivunjika kweli ama bado ipo.
Ni kile
So tuna assume kama ipo kwa sababu hakuna taarifa za ndoa rasmi sana kwamba ilifanikiwa kuvunjwa au vipi.
si alizuka wakasema kwamba sijui mara hawezi kukaa na ndugu wa mume sijui kwamba aonekana kukaa na ndugu wa mume yeye kitu kigumu.
Kaenda kuomba talaka. Ni kitu kigumu. ALIKIBA ni mtu wa watu sana, nyumbani kwake watu wanakuja wengi sana.
Sasa yeye bibi aona kama usogora ndugu bwana ya watu. Na unajua sisi kuna baadhi ya familia mtu anapenda kukaa na ndugu zake wengi. Yaani yeye alivyolelewa amekuwa katika mazingira hayo, kuona nyumbani wanakuja watu, marafiki, ndugu, kwa hiyo wanaishi ile kijamaa. So pia kwa ALIKIBA ni mtu wa namna hiyo. Ikasemekana kwamba bibie yeye kidogo ile ikawa ngumu sana kwake kuweza kukaa na hao ndugu, marafiki.
Ni kitu ambacho kilimkera.
Na kwa upande wa mwanaume, unajua mwanaume ikitokea mkeo hawezi kukaa na watu afu ni mtu wa watu, ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
So zilizungumzwa hizo, lakini baadaye tukaona akaisha ALIKIBA, tukamwona yupo Kenya.
Zilikuwa tu ni tetesi ama maneno pia ambayo alikuwa anazungumzwa.
Yupo Kenya na mkewe, yakawa yameisha. Na wakati huo kipindi imeanza walikuwa na mtoto huyu mmoja, bado huyu wa pili ilikuwa bado. Umeona ile mtoto wa pili. Kwa hiyo tukasema basi ndoa bado ipo.
Yeah.
So ni ngumu sana kujua kama ndoa yao imekufa au ipo kwa sababu ya jinsi ambavyo wanaishi. Na kama Amina angesema labda afanye interview mbalimbali kama unavyosema kweli,
Trust me, sio tu kufanya hivyo. Yaani Amina leo hii ukasema tumempata Amina tukamhoji hapa, I say nadhani itakuwa ni interview ambayo itatazamwa sana sana, kwa sababu watu hata wamjue ana sound vipi, yani hawajawahi kumsikia akiongea, sauti yake ikoje.
pigenewa story no. Umeona tuna yule si Mombasa
Yani kuna vitu vingi yani unajua hata kama hata ongea mambo ya familia, ukamhoji tu kuhusu biashara ama vitu vyake, ionekane tu ni mke wa ALIKIBA amehojiwa, itakuwa ni interview moja kubwa sana.
kwa na toni fulani hivi. Kwanza unajua tu ile ALIKIBA kuamua kumwoa Amina kuna kitu amekiona.
Yeah.
Kwa sababu ALIKIBA unajua ni mtu maarufu ambaye amekuwa na wanawake wengi, pengine wamekutana na wanawake wengi wa kila sampuli na tabia mbalimbali.
Ali alilenga. Yeah.
So paka anaamua namuoa huyu, kuna kitu amekiona. Ndio maana pia naamini yeye pia anashukuru sana kupata mtu kama Amina ambaye ndio itakuwa labda pengine kwa upande wa pili wanazinguana kwa mambo yao, ila kwenye maisha ya umaarufu anamstiri sana. Unajua ukipata mtu ambaye kidogo mstaarabu anakustiri.
Sasa mwanamke wako ndo inabidi awe msiri wako namba moja kabisa.
Sasa mtu kama anatoka yule sijui atunzi watoto sijui nini, analalamika mitandaoni nini.
Kwa sababu naamini Ali hayuko perfect, ana mapungufu yake mengi, lakini hujawahi kumuona Amina hata siku moja.
Unaona? Yeah. Yes, anasema ALIKIBA kwamba mabinti wenye vifundo hao ndio wanamtoa roho. Na pengine usikute kile alichokiimba kile ALIKIBA kina ukweli.
Yeah.
Nimesha kusikia kwamba ALIKIBA naye ni timu Harmonize, watu wa mizigo.
Ah, anapenda mizigo.
Sikasema mabinti wenye vifundo.
Okay.
Kwa nini yule Bito mwonaje ambaye walipiga naye picha juzi?
Nifa.
Sasa ukimwangalia Nifa na vile alivyoimba mabinti wenye vifundo, hao mi ndio wananitoa roho.
Yeah. Yeah, so ndo kile kile ambacho anasema kwamba Amina ameweza kumsitiri vizuri sana ALIKIBA.
Hatari.
Unajua kwa yaliyotokea kipindi kile ungemwona pengine anakuja hata huku kumwandika vibaya Ali, kumsema vibaya, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini hujaona akifanya vitu kama hivyo kwa sababu ya ni mwanamke ambaye anajiheshimu, naweza kusema. Na haoni pengine haja. Inawezekana wanagombana sana huko ndani sometimes, lakini ugomvi wao huoni labda ukifika huku, tofauti na mastaa wengine ambao tumeshuhudia.
Sana sana.
Wakigombana basi inakuwaga ni story zitajulikana tu. Lakini Amina nowadays labda watu wa Mombasa ndo watakuwa wanajua anaishi, hata anaishi wapi, anafanya nini.
Kwa wangapi labda?
Ingawa nasikia ni mwajiriwa.
Yeah.
Anafanya kazi, ni mwajiriwa yule kwa Mombasa huko.
Huko Mombasani. Familia yao pia ni ngumu sana kuijua. Ni familia ya watoto wangapi?
Naona ni mshikaji wa Anerlisa. Kuna kipindi fulani nimeona amepostiana na nini, na hata Anerlisa pia kama anajisogeza sogeza sana.
Okay.
Ukipita kwenye page ya Amina utakutana na comments nyingi sana za Anerlisa pia. Amekuwa ni mtu ambaye ana interact sana kwenye page yake.
Wajua hata waandishi umeshindwa kumpata hata ndugu wa Amina. Ndugu tu labda wa karibu kabisa wa damu, dada wa Amina.
Dada labda mdogo.
Yaani ni ngumu pia. Familia yake hakuna.
Hata familia yake hakuna anayejua kiufupi. Yeah. Zaidi ya watu wa ALIKIBA na watu wengine. Yaani huku sisi wadau hatujui, tofauti na familia zingine zinafahamika. Yaani unajua kabisa huyu ni fulani, mdogo wake fulani, mama yake huyu, mama yake Amina pia aje.
Fulani, yeah.
Hakuna anayemjua.
Nafikiri familia yao wale ni watu wa hivyo, pengine wote si watu wa mitandao kwa asilimia kubwa sana. Unajua Chris, mitandao mwanangu ni mizuri. Sema pia kwa namna nyingine mitandao sometimes inaumiza sana.
Sana watu hawaelewagi hicho kitu.
Unajua eh?
Watu wanaona ni raha tu kuwa maarufu hivyo na nini, lakini maumivu yake watu wanapata depression sometimes kutokana na maneno ya watu mtandaoni.
Mitandao kitu kibaya.
Watu wanasema vibaya sana. Na kitu ambacho watu hawaelewagi, unajua ukishakuwa umeshaingia katika nafasi, labda unaona hapa kuna opportunity ya kupata umaarufu, unaofikiria umaarufu bila kujua gharama zake ni nini.
Yeah, sure.
Umaarufu unaweza kukufanya mtu ukajiua kirahisi sana, au sio?
Simple.
So nadhani Amina hayo ameyashinda, na kiukweli ni miongoni mwa wanawake ambao tunawavisha crown leo hii. Kama wanawake ambao walishawahi kuolewa na watu maarufu ama wameolewa na watu maarufu na bado wameweza kujitenganisha na maisha ya wanaume zao ama maisha ya umaarufu.
Yeah. Ya umaarufu.
Low key, vitu vyake vingi sana anavifanya, hutamuona labda, najua vacations hapa na pale zinakuwepo, lakini hutaona akipost sio labda niko sehemu fulani, hoteli fulani, nakula good time, bata, maisha mazuri na nini, but we all know kwamba she's living large and living good, au sio?
Yeah, kimya kimya. Yeah, sure.
Tuambie kwenye sehemu ya comments hapo una nini cha kusema kuhusiana na Bi Amina au Bi Aisha. Unakumbuka ile clip anakuambia mimi Bi Aisha.
Biaisha.
Tuambie kwenye sehemu ya comments, lakini tukufahamishe kwamba bado mtandao super wa Vodacom unaendelea kukuambia kuwa ofa zinaendelea. Vodacom wanakuambia kujiunga na wao ama mtandao wao leo basi utapata GB za kutosha, lakini pia hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi ya 50,000. Lakini pia kama ukiamua kununua bando kupitia M-Pesa, basi Vodacom wanakuambia watakurudishia hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Na ndio maana hii ni sababu kubwa inayotufanya tu upe nyota 5 mtandao super wa Vodacom, au sio? Mitandao iko ni mingi sana, lakini mtandao super ni mmoja tu wa Vodacom. So tafuta line ya Vodacom sasa, uwe miongoni mwa wote ambao wana enjoy kwa kupata ofa kibao kama hizi ambazo zinatolewa na Vodacom. Asante kwa kutazama. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald. Tukutane tena wakati mwingine kwenye show hii hii ambayo haina That's right.
Jina.